Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali itakubaliana na mimi kama ilivyotokea kwenye kahawa, mabadiliko ya mfumo wa ununuzi wa korosho yameathiri mapato ya halmashauri ambazo zilikuwa zinategemea ushuru wa korosho. Halmashauri nyingi kwa asilimia 70 mpaka 80 zilikuwa zinategemea mapato haya. Sasa serikali iko tayari kufanya tathmini ya madhara yatakayojitokeza baada ya maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba pesa hizi zisidaiwe, na hivyo kuangalia namna ya kufidia ili hizi halmashauri zisiathirike zaidi.
Napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Swali lake la msingi anasema kwamba serikali iko tayari kufanya tathmini ya athari zilizopatikana kwa kushuka mapato ya serikali ya halmashauri. Kwanza nitake kuchukua nafasi hii, serikali haijabadili mfumo wa ununuzi wa korosho hapa nchini. Serikali kama mnavyofahamu, tuliingia kwenye mfumo huo baada ya wakulima wenyewe kukataa kuuza katika mnada uliokuwa halali kwa wanunuzi wale kutokana na bei ambayo haikuvutia, zaidi ya minada mitatu minne. Kama serikali tusingeweza kuangalia hali ile iendelee, ndio maana tuliintervene ili kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata bei nzuri wanayostahili. Na wakati ule tunaingia tulikuwa tunafahamu bei ni ndogo, lakini tulienda kuwalipa wakulima bei 3,300 ambao ulikuwa huwezi kuipata mahali popote duniani, ulikuwa unaipata zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo swali lake la msingi kwamba tuko tayari na tushaanza kufanya hiyo tathmini, lakini mapato yale ya halmashauri ni ya serikali na iliyolipa ni serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kumlipa serikali mwenzie. Kwa msimu ujao tutajipanga vizuri na mfumo utakuwa kama ulivyokuwa, mapato ya halmashauri watayapata kupitia mfumo utakuwepo.
Subscribe MCL Digital.